Christina Shusho, mkurugenzi wa kampuni ya Finsco na mmiliki wa brand ya nguo ya Mama Mkwe, John Mwaura, CEO wa Finsco Kenya, ndugu viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo ada, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa jioni ya leo. Pili, natoa shukrani maalum kwako Bi Christina Shusho kwa kunialika kuja kujumuika nawe na wageni waalikwa wenzangu kwenye tukio hili muhimu na adhimu katika safari ya maisha yako. Napenda kukiri kwamba nilifurahi sana siku ile nilipopata taarifa kutoka kwa msaidizi wangu Lucas Maenga ambaye yuko hapa, kwa msanii maarufu wa nyimbo za Injili Bi Christina Shusho alikuja kunitembelea ofisini kwangu. Bahati mbaya sikuwepo siku ile, kwa hiyo sikuweza kuonana naye. Pamoja na kufurahi, lakini pia nilikuwa na dukuduku kiasi fulani ya akilini mwangu au moyoni mwangu. Kwa kweli sikuwahi kuwa na mawasiliano yoyote na huyu superstar wa gospel music nchini. Hivyo nikawa na shauku kujua kilichomleta ofisini kwangu kitu gani. Nilimuuliza msaidizi wangu, akanijibu amekuja kukualika kwenye hafla ya uzinduzi wa brandi yake ya mavazi, anaomba uwe mgeni rasmi. Nikamuuliza Lucas, una hakika ni uzinduzi wa mavazi na sio album ya nyimbo za Injili? Akasema ni hakika, labda kama mwenyewe amesahau, lakini nilipomsikia anazungumzia uzinduzi wa mavazi ya ubunifu wake. Majibu yale yalinipunguzia pressure na kunipa faraja kwamba hakuna changamoto kubwa wala ndogo ya kuhangaika nayo kuitafutia majawabu kutoka kwa Christina. Wakati mwingine pale ofisini kwangu na hata nyumbani huwa kama kliniki. Kuna siku nyingine watu mpaka 25 mpaka unakasirika, naambia tu kwamba sasa niachieni namba zao za simu nitawapigia. Na ukipiga zile zote, naomba ada, na mko nje hospitali hiki, naambia jamani, nyinyi hamjui mimi nimestaafu. Nasema jungu kuu alikosi ukoko. Kwa hiyo baada ya maelezo yale, kwa kweli siku sita, nikamwambia Lucas mjibu kwamba nimekubali maombi yake na kwamba nitashiriki. Nikamtaka yeye Lucas ashirikiane na Christina kupanga siku, mahali na muda wa shughuli hiyo kufanyika. Ni furaha iliyoje kwamba siku yenyewe ndiyo leo, mahali penyewe ndipo hapa Mlimani City, na muda wenyewe ndio huu. Hongera sana mama yangu Christina, na pongezi nyingi kwa wale wote waliohusika katika maandalizi ya hafla hii. Lakini pia nawapongeza wale wote waliodhamini shughuli hii. Mambo yamependeza sana, ukumbi umenoga, umepambwa ukapambika, na jambo Linafanyika kwa kiwango cha juu sana cha ubora, inafurahisha. Asanteni sana na hongereni sana. Kama nilivyokushadokeza hapo awali kwamba sikuwahi kuwa na mawasiliano na binti huyu wa Kitanzania kabla ya yeye kuja ofisini kwangu, na leo ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nimepata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye. Hata hivyo, ninayafahamu mambo mengi mazuri anayoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya jamii ya wananchi wa Tanzania. Katika umri wake wakati, yaani nusu karne, maana niliambiwa kwamba amezaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1974. Wakati ule mimi ndio nilikuwa namaliza mwaka wa tatu chuo kikuu, lakini sio kipimo. Nasema ili mjue kwamba mimi ni mzee kiasi gani, lakini anaonekana umri wake kama vile ana miaka 5, 15 nyuma. Mama, you are keeping well, jitahidi endelea kufanya hivyo. Maana sio vizuri ukajiachia ukachakaa, au ukaonekana umechakaa. Umeona Irene hapa? Ndio inavyotakiwa hivyo. Tafadhali endelea hivyo, nadumisha haiba yako. Kama sote tujuavyo, Christina amepata umaarufu kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Amekuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa wa muziki wa Injili ndani na nje ya Afrika ya Mashariki. Hata Bwana Mwaura anasema alipokuwa anakwenda Kenya kule ndio alipata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye mpaka wazo hili la duka la nyumba lilipozaliwa. Nimeambiwa muziki wake unatambulika kwa mashairi yake ya kutoka moyoni na midundo inayovutia. Mara nyingi amekuwa anatumia uzoefu wake binafsi na imani yake kama msingi wa kufanya shughuli zake za nyimbo za Injili. Hongera sana. Wageni waalikwa wenzangu, nimeambiwa na wanaojua kwamba baadhi ya nyimbo za Christina Shusho kama vile Shusha Nyavu, Wa Kuabudiwa, Ning'are na Relax sio tu zimeongoza katika chati za muziki wa Injili, bali pia zimekuwa nyimbo za kuimarisha imani za watu wengi kwa dini yao. Hongera kupata mafanikio hayo katika tasnia ambayo imetawaliwa sana na wanaume. Kwa mwanamke kutoboa kwenye tasnia hiyo, na wenyewe ni jambo linalostahili pongezi kwako. Lakini mbali na mafanikio katika muziki wa Injili, Christina amekuwa anajishughulisha kwa ukamilifu katika shughuli na masuala mbalimbali ya kijamii na kitaifa. Amekuwa akitumia muziki wake kwa kuongeza uelewa kwa mambo mbalimbali ya kijamii kama vile kusaidia mipango ya elimu, kutetea watu wenye uhitaji maalum. Kwa kweli Christina, umekuwa mfano mzuri wa moyo wa kujitolea. Huduma yako katika kanisa la The Dreamers Center na ushiriki wako kwa masuala mbalimbali inaonyesha kuwa wewe ni rafiki wa watu wote. Na mkusanyiko uliopo hapa wa sisi, mimi nikiwa mmojawapo, inaonyesha na kuthibitisha ukweli huo, na wote hawa pamoja na mie tunakuunga mkono. Pamoja na mengi anayoeleza niliyoyaeleza kuhusu uzuri wa sauti yake, ufasaha wa mashairi na nyimbo zake, leo binti huyu mwema Mtanzania ameamua kufanya mambo mengine mazuri Ambayo ndiyo yametukusanya hapa leo. Mosi, Christina ameanzisha brandi ya mavazi